Mkeo anakwambia baba mtu, nina shida ya 2,000 au 5,000, kweli unashindwa kumpa? Alafu baadaye unamwambia kwamba mimi nakupenda. Kweli unampenda? Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha min atyabil halali وجعلها سببا متينا لتأسيس الأسرة الأميدة بين النساء والرجال، ولا زال هذا الزفاف يهيئ الخلق لنيل مرضاة المولى مع تقلب الأيام والليالي، وبه يتكامل شرف الإنسان وخص الرجل بما قد أنفقه من المال، وبذله تنجلي سترة المرأة واحترامتها بكل آل وكيف لا. وقد ورد في جميع ذلك أصدق المقال في كتابه الملك الوالي الكبير المتعالي. أما بعد, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yu hali gani ndugu mtazamaji wa chaneli ya Mafuraha TV? Leo tupo katika studio zetu tukiwa tukielezea janga kubwa la dunia ambalo linazungumzia au mada yetu itazungumzia jasa lazima, kwa nini ndoa hazidumu? Kwa nini leo hii ndoa hazidumu? Kuna kitu gani ambacho kimejificha ndani ya ndoa mpaka ndoa hazidumu? Sasa ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo hii mambo haya matano ambayo ninayokueleza ukiyazingatia ndoa yako itadumu. Kuna mambo ukiyazingatia ndoa yako itadumu. Ndugu wapenzi watazamaji, kaangalia katika kitabu kinachoitwa Al-Miftahul Ali fi Dhikri Awsafi Sahibul Maali. Mwenye kitabu hiki alikitunga kitabu hiki, lengo na mazumuni ni kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndani ya kitabu hiki aliziweka nukta za ndoa, na mimi insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitaishi katika fikra zake. Ndugu zangu katika imani, leo hii tuangalie kwa nini ndoa hazidumu, kwa nini ndoa hazidumu. Lakini tunajua kwamba mwenye kitabu hiki Miftahul Ali fi dhikri awsafi sahibul maali, kuna maneno yake alikuwa ameyasema katika hiyo kitabu, anasema falaisa tuthamma halatun tadumu, hakuna duniani hali inayodumu. Duniani hakuna hali inayodumu. Tunajua kwamba addawamu walbaqau lillahi subhanahu wa ta'ala, kudumu na kubakia ni jambo linalomilikiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu katika imani, ndoa inatakiwa kudumu, lakini ukweli kwamba ipo siku ya ndoa itavunjika. Ndoa inatakiwa idumu, lakini tunajua kwamba ukweli kwamba ipo siku hiyo ndoa itavunjika. Ndugu zangu katika imani, kwa nini ndoa hii, kwa nini leo hii ndoa zinavunjika? Kwa nini? Ndugu zangu, zimekosa nguzo. Unajua kitu chochote kina nguzo, na ukikosa leo hii nguzo, kitu chochote iwe mjengo umejenga, lakini kama una nguzo, ipo siku utavunjika tu. Ndugu zangu, sasa leo hii nataka nieleze mambo, ukiyazingatia mambo haya ndoa yako itadumu. Ndugu zangu katika imani, likulli shay'in rukunun, ina kila kitu nguzo, kila kitu kina nguzo, na hata pia katika masala ya ndoa kuna nguzo zake. Na mwenye kitabu hiki Al-Miftahul Ali fi dhikri awsafi sahibul maali amezieleza nguzo, ameziweka nguzo 24. Kwa kuwa muda si rafiki, mimi nitazieleza nguzo tano insha Allah. Nguzo ya kwanza, ndugu mtazamaji, twende na mimi. Nguzo ya kwanza alipatapo kusema, alisema almahabbatu ala sabili alhaqiqati wattifai almajazi, kupendana kiuhakika. Mwanandoa, ili ndoa idumu, kwanza mupendane kiuhakika.
Mwanaume ampende mwanamke na mwanamke ampende mwanaume, mpendane kwa hakika na bila ya kuektiana. Ndugu zangu, unajua bana, ndoa sio migogoro kama ya wakulima na wafugaji. Ndoa inahitaji mapenzi na inahitaji furaha. Kwa hiyo wanandoa, nguzo ya kwanza tulisema almahabbatu ala sabili alhaqiqati wa ittifai almajazi, kupendana kiuhakika na bila ya kuektiana. Ili ndoa idumu, lazima watu wapendane, lazima mke na mume wapendane ili ndoa idumu, na mapenzi ya kweli, sio kuektiana. Nguzo ya pili, al-ihtiramu min kulli janibi, kuheshimiana katika kila upande. Hakuna mtu duniani anayefurahi kudharauliwa. Leo hii hakuna mtu anayefurahi kudharauliwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameripoti ndani ya Qur'ani, anasema kuhusiana na kudharau dharau, wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Mtu akijua katika ndoa hii anadharauliwa, atachukia hiyo ndoa na haitoendelea. Kwa sababu gani? Anadharauliwa. Nguzo ya pili, kuheshimiana. Mume amheshimu mke na mke amheshimu mume. Nguzo ya nne, almusaadatu min kulli janibin, kusaidiana katika pande zote. Kuna kusaidiana kwa kawaida ambako kuna wakilishwa na aya iliyosemwa katika Suratu Rumi aya ya 21, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwenye mawadda na rahma kuna zarika kusaidiana, automatically ndio kuko hivyo. Msaada utapatikana, lakini msaada wa ziada unahitajika. Ndugu zangu katika imani, haiwezekani leo hii mtu unampenda kwa dhati kabisa, unampenda mumeo, unampenda mkeo kwa dhati kabisa, lakini kwa mfano kama wewe mume unampenda mkeo kwa dhati kabisa, mkeo anakwambia baba mtu, nina shida ya 2,000 au 5,000, kweli unashindwa kumpa? Alafu baadaye unamwambia kwamba mimi nakupenda. Kweli unampenda? Ikiwa unashindwa kumpa hata 5,000 au bubu mkeo, alafu unamwambia mimi nakupenda. Hapa ndugu zangu hakuna mapenzi. Kwa sababu gani? Kumekosekana nguzo moja ambayo inaitwa nini? Kusaidiana. Hamna uwezo wa jambo hilo. Nguzo ya nne, ataamulu min kulli janibi, kuvumiliana katika kila pande. Ndugu zangu, ndoa ikikosa kuvumiliana haiwezi kufika hata wiki moja, lazima itavunjika. Kwa sababu gani? Uvumilivu kumekosekanika katika ile ndoa, hakuna uvumilivu. Kuna ndoa zimedumu au zinadumu mpaka leo. Kuna ndoa moja sihitaji, lakini imedumu mpaka leo, ipo kwa kiasi kikubwa sana, lakini kuna muda fulani wanagombana, wanafanya hivi, lakini wanaongea yanaisha wao wao, kama mke na mume wanaongea wanayamaliza. Kwa nini wapenzi watazamaji na wale ambao ndoa zao zinavunjika kwa muda mfupi sana, kwa nini msiwageze hawa kuwa ni kiigo chema? Ndoa yao ipo kwa muda mrefu sana mpaka sasa, lakini sihitaji ndoa hiyo. Ndoa inahitaji uvumilivu, na kama ndoa yoyote haina uvumilivu ndani ya ndoa, hauna uvumilivu kwa mke kwa mume, uvumilivu umekosekana, ndoa hii haiwezi kufika hata wiki moja, lazima itavunjika. Nguzo ya tano, alafu inda ghadabi, lazima kusameheana. Wanandoa lazima wasameheane. Ndoa ilidumu inahitajika kusameheana. Kukikosekana kusameheana, hakuna ndoa. Ndugu zangu, nasema hivi kwa sababu kusameheana lazima kuwepo katika ndani ya ndoa, na ukosekana kusameheana, basi ndoa hiyo haitadumu, itapelekea kwenda kuvunjika, kwa sababu innal insana huwa mawdhi'un naqais, mwanadamu ni sehemu ya mapungufu. Kwa hiyo lazima wasameheane, lazima musameheane. Kama nyinyi wanandoa, mwanamke wako amekosea, muombe samahani, ameisha. Mume umekosea mke, muombe samahani, yaishe. Hivyo ndoa tunavyotufundisha, ndo mambo yanavyoenda. Ndugu zangu mpenzi wa watazamaji, nikwambie Ukiyazingatia haya mambo matano, ndoa yako itadumu, itadumu sana. Nikwambie tu, hii ni Mafuraha TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nikwambie tu maasalam.